Sasa hivi tuna Wakristo ambao kukata tamaa ni kitu cha kawaida.
Amen.
Kidogo tu nimekata tamaa.
Amen.
Sasa ukishaikata hiyo tamaa, kinachofuata baada ya kuikata hiyo tamaa, kinachofuata labda tuelezane. Katika mtu ambaye hajawahi kukata tamaa na mwanadamu, hasa Mkristo, ni shetani. Shetani leo utampiga, umembamiza kabisa, umemvunja na meno, kesho atarudi. Anaenda anajipanga, anatulia kwanza, kesho huyo anakuja. Yaani hajawahi kukata tamaa na wewe. Wewe kitu kidogo, jaribu kidogo, nimekata tamaa. Unajua mimi nimekata tamaa. Nimekata tamaa. Bidii ni kufanya kitu kwa mwendelezo.
Amen.
Bila kuacha mpaka unaona matokeo. Kama ni kuomba, unaomba consistently. Unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba mwaka wa kwanza, unaomba mwaka wa pili, unaomba mwaka wa tatu, unaomba mwaka wa nne, unaomba mwaka wa tano, unaomba mwaka wa sita, unaomba mwaka wa sita, mpaka kitu kinatokea.
Hallelujah. Amen.
Nikwambie bidii, hatufanyagi bidii tunapoona dalili ya vitu eti vinatokea. Sometimes unaomba na unatoka hujasikia chochote kwa Mungu, lakini wiki ijayo unaenda tena, unakaa tena pale pale, unamuita Mungu, Mungu niko hapa nimekuja tena, haujasikia, unaenda wiki inayofuata huyo, unaenda tena, unakaa tena, haijalishi.
Amen.
Bidii haijalishi una hela, hauna hela. Kuna mwingine akiwa hana hela ndo ana bidii. Yaani ile hali anayopitia ndio inachochea bidii. Baba, sina hela, fungua milango, Mungu wangu, nadaiwa kodi Mungu. Bidii imekuja na nini? Na shida. Shida ikiisha, Mungu akisolve, bidii imeisha. Na ndio maana sometimes Mungu anashindwa kutupa vitu. Anajua kabisa akikupa wewe gari atakupoteza wewe kanisani, hutaonekana. Yaani una 50,000 tu kanisani, wewe kuja unafikiria niende nisiende.